Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Baraka Mwiligwa, kanisa la God's Love hapa Ngulugano. Kwa neema ya Mungu tuna semina ya siku 3, ilianza jana, inaendelea leo mpaka kesho Jumamosi. Tumebarikiwa kuwa na watumishi wa Mungu watakaohudumia katika semina hii kutoka Arusha. Mwalimu Mchungaji Gloria atakuwepo pamoja na timu yake kutoka Mwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wa eneo hili la hapa Ngulugano, Bahi na Dodoma nzima kufika kwenye semina hii ili Mungu aweze kuwahudumia. Tutakuwa tunahudumiwa kwa hizo siku mbili, lakini tuko na mwalimu hapa mtumishi, ninamkaribisha aweze kusema nanyi kwa kuhusiana na semina yetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Glory.
Amen. Amen. Nina furaha sana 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 leo kuwepo maeneo ya Dodoma vijijini. Tuko wilaya moja panaitwa wilaya ya Bahi. Tumepita pale jana usiku pazuri. Pamejaa utukufu wa Mungu. Sasa tumefika, tuko hapa mahali panaitwa Ngulugano.
Ndiyo.
Ni kijijini, maeneo ya kijijini. Tunafurahi sana maana pia tumesikia kuna ubuyu, kuna samaki. Kwa kweli Mungu ni mwema sana kwenye maisha yetu. Lakini kubwa zaidi ya yote, tumefika mahali hapa kwa ajili ya semina ya neno la Mungu. Tuna vipindi, tuna somo la Roho Mtakatifu ambalo litaongozwa na Pastor James Nko, lakini pia mimi nitasimama kwa somo la ukombozi. Leo ndugu mtazamaji wa Promover TV, tuko mahali hapa kwa ajili ya operation ya watoto. Nitasimama na somo linasema kuvunja madhabahu na uthamani wa mtoto wa kiume. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana sana. Toka mwanzo nilishakwambia, msingi wa maisha ya mtoto ni mama, ni baba. Sasa je, unamleaje mtoto wako? Tuko hapa, tuna siku tatu, tafadhali utufuatilie na nikukaribishe sana. Haya masomo ni ya muhimu sana. Tumekuwa na taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano kama Mbeya, simu nyingi zinapigwa kutoka Mbeya. Mbeya wanalalamika watoto wa kiume wameshindikana. Watoto wa kiume wamekuwa majambazi, wachawi, vita nyingi. Nikuombe wewe ulioko Mbeya, hebu fuatiliana na mimi, tutakwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua kwa haya masomo ambayo Mungu ametupatia neema ndani ya hili wiki. Bila shaka unaelia kwa ajili ya mtoto wako amekuwa jambazi, basi utapata jibu. Wewe unaelia kwa ajili ya uzao wako, utapata jibu. Thamani ya mtoto wa kiume, thamani, uzito wa mtoto wa kiume. Na kwa sababu ana thamani kwenye boma, hivyo kuzimu inamtafuta. Na idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Waombolezaji mko wapi? Wanawake mko wapi? Mliojaa machozi, mliojaa moyo wa kuugua, wanawake mpo wapi? Leo tuko hapa kwenye kijiji cha Ngulugano. Nikuombe mwanamke utakayenifuatilia, mwanaume utakaye kuwepo kwenye Promover TV, maana tuko live. Twende hatua kwa hatua mpaka tutakapoingia kwenye maombi ya kuvunja madhabahu, madhabahu zilizokukamata kwa wana wako. Wakati mwingine wewe mzazi ndo changamoto. Wakati mwingine badala ya kumrithisha mtoto wako fedha, unamrithisha uchawi. Unategemea nini? Atarudi kuja kufyeka wewe. Si kitu cha kuchezea. Wakati mwingine msimamo wa wewe mzazi umekaaje juu ya maisha ya mwana wako? Umemjengea msingi wa aina gani? Twende hatua kwa hatua, tunavunja madhabahu.
Tuone uthamani wa mtoto wa kiume, tuone heshima ya mtoto wa kiume. Kwa hiyo tuko hapa na kukaribisha sana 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 popote tunaposikika na Promover TV, basi tafadhali twende pamoja, twende pamoja. Nawakaribisha sana watu wa Mbeya ambao wamekuwa wakitupigia simu mara kwa mara kutafuta majibu ya watoto wao wa kiume. Lakini pia nawakaribisha sana watu wa Kahama, nawakaribisha sana. Twendeni pamoja, tuumege mkate pamoja. Nawakaribisha sana watu wa Denmark, nawakaribisha sana watu wa Marekani. Wako wa mama Wasukuma wako Ujerumani, wanafuatilia sana vipindi hivi na kujua uthamani wa mtoto wa kiume. Na kukaribisha sana. Nisiwe mchoyo, nakukaribisha sana uliyeko Dodoma. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Dodoma na hapa mahali tuliko ni kilomita chache. Lete mtoto wako. Wewe ulioko Dodoma, lete mtoto. Ulioko Morogoro, panda gari. Mtoto hana majibu, huwezi kuelewa ana shida gani. Mlete, leta hapa Nkurugano, mlete. Na mchungaji ata kwa wale mnaotoka Morogoro na wale mnaotoka Dodoma, mnaotoka Bahi, Manyoni, basi mchungaji yuko hapa atawaelekeza namna ya kufika hapa. Lete mgonjwa, usimwache nyumbani. Na wewe ulioko maeneo haya ya vijiji vya Nkurugano, najua watu wengi wanatufuatilia, njoo, usiilizike tu kuangalia kwenye simu, kumbe tayari unaweza ukafika hapa. Lete mtoto, usimfungie ndani. Yesu ana haja na yeye. Lete mgonjwa. Unamwona mtu hana majibu, lete jibu, leo lipo. Yupo Ebeneza hapa, yuko Bwana wa vita, yuko chemichemi ya uzima. Yako wapi machozi ya mwanamke mwombolezaji? Yuko hapa aliyezifanya mbingu na nchi. Usifiche mgonjwa ndani. Saa ya ukombozi ni sasa. Saa ya kufunguliwa ni sasa. Saa ya kuwekwa mahuru ni sasa. Saa ya kukombolewa ni sasa. Walete, njoni wote. Karibu mchungaji, uelekeze watu tuko mahali gani.
Amen. Amen, amen. Nashukuru tuko wilaya ya Bahi, kijiji cha Nkurugano. Kwa yule anayetoka Dodoma mjini, unakuja moja kwa moja na Singida Road mpaka unafika sehemu inaitwa Chigongwe, njia panda, unashuka pale, unachukua barabara ya mkono wako wa kushoto ni ya vumbi. Kuna usafiri pale wa bodaboda, lakini kuna daradara leo, kuna gari za kutosha zinaenda mnada wa Kigwe. Unaweza ukatumia huo usafiri. Ukifika maeneo ya Kigwe unaweza ukauliza, kuna magari yanafika Mbuyuni. Ziko gari nyingi sana za kutosha kukufikisha mahali hapa. Lakini kwa mtu ambaye anatoka barabara ya Mwanza, unaweza ukaja mpaka kufika hapo Chigongwe. Ukiwa umefika Bahi, endelea kuja mbele mpaka Chigongwe. Unafika pale njia panda, unashuka. Magari yapo ya kutosha, usafiri upo wa kutosha, utakufikisha mahali hapa tulipo. Lakini pia kama umefika labda unaweza ukawa unapotea kidogo, kuna mawasiliano yetu ya simu, unaweza ukapiga simu yangu moja kwa moja 0710 832 na 885. Namba yangu ya simu narudia tena ni 0710 832 885. Ukipiga mahali ambapo umefika pengine unakwama kidogo, tutakuelekeza. Wapo watu watakusaidia kufika mahali hapa. Njoo uhudumiwe na Bwana. Ni msimu ambao Mungu ameuachilia kwa ajili ya ukombozi wa eneo. Watu wengi ambao wamefungwa wanahitaji kufunguliwa. Bwana ameleta neema hii. Karibu wote, Mungu wetu ataenda kutuhudumia kwa viwango vya juu.
Mungu akubariki sana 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 sana, wewe mtazamaji wa Promover TV. Mungu akubariki sana sana. Yani nikisema sana na maanisha ni sana, maana mnatubeba kwa maombi. Karibuni sana kwenye hii semina. Nikukaribishe sana. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani mno. Na ndio maana Mungu amekukopesha maisha. Na ndio maana umebaki peke yako Tanzania. Na ndio maana Watanzania wanajivunia wewe pia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukukaribisha mwana wa Mungu. Njoo, leta na mizigo yako, Leta na matunguli. Mimi najua hivi vijiji ni korofi. Hapa Nkurugano ni pakorofi. Wewe unayenisikiliza wa Nkurugano, leta na matunguli yako, leta na vibuyu yako. Njoo vile ulivyo. Mbadilishaji yupo.
Anayetengeneza historia yako kwa upya yupo. Anayesema ndio, hey, haleluya. Hakuna anayesema hapana. Anayesema mimi ndo Bwana, hakuna mwingine. Njoo, njoo mwana wa Mungu. Beba, beba chochote kile ulicho nacho, njoo. Usijihukumu, mimi nina dhambi, mimi nina wake 6, mimi na wake 7. Njoo, si uje? Njoo tukutane na Mungu anayeweza kukubadilishia historia, akupe mke mmoja. Karibuni sana. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawathamini, nawajali, nawaheshimu. Karibuni sana wana wa mfalme.